Good morning, my good people. It's the 11th day of July 2026. And as I promised you yesterday, I'm gonna take you through today's bold headlines on our magazines today. Remember, we have three or four magazines we wanna check on, starting with The Standard. And The Standard today, by the way, it has a very great, bold title. They say, wanasema kwamba hii ndio serikali ambayo, ama hii ndio gazeti ambayo haiogopi serikali. The bold headline. Wanasema kwamba selective justice. That is according to the gazeti la The Standard. Why are they talking about selective justice? Wanazungumza kuhusu kampeni ambazo zinaendelea pale Ol Kalou. Kumbuka kwamba Ol Kalou kuna by elections ambazo zinafanyika tarehe 16, that is in the course of next week. Na katika kampeni hizi ambazo zinafanyika kuna mambo mengi ambayo yamejidhihirisha wazi. There are many, many things that have just come out from the government. It seems like the government is very desperate to show that it still has the say in Mount Kenya. So that is why this Ol Kalou by-election is eliciting many views from Kenyans. Many questions are raising. Remember, there are many, many things that have been happening in Ol Kalou, which doesn't go under and hand in hand with what is expected from the IEBC, ile tume ya uchaguzi ya IEBC. So that is why they are saying IEBC is taking a selective justice. Remember, there are some leaders who've been shown on the ground there, waziri, machinery za serikali, mawaziri wote wamekuwa pale wakampenia Mchina ambaye ni candidate wa UDA. And there are some two, three things that have been quoted here on the face of this gazette. One, wanasema, utaona picha ya Moses Kuria. Moses Kuria alisema kwamba the government is using more than 10 billion in the campaigns in Ol Kalou. Alisema peke yake on video, he is on record. And also there is this David Gikaria, Nakuru Town Member of Parliament, also said he has spent millions of money to the people of Ol Kalou. But there is a sentiment that Wanjiku Muhia, Kipipiri a member of parliament, Kipipiri member of parliament alizungumza, lakini ile tume ya IEBC ikampea ama ikampiga faini ya shilingi milioni 1.5. Sasa maswali yanaibuka. These other leaders have been going against the conduct of the IEBC, but no penalties, nothing to show, hawajazungumziwa, IEBC haijawamulika. Why that wakati huyu mbunge wa Kipipiri alizungumza jambo moja amepigwa fine? So ndio masuala ambayo yanaendelea kuibuka kuhusu vile ambavyo IEBC imejiandaa katika uchaguzi mkuu na hata katika uchaguzi huo wa Ol Kalou. Kumbuka kwamba walikuwa wamesema huenda waka cancel uchaguzi wa Ol Kalou. Nadhani kwamba ni kwa sababu labda serikali imesense early defeat katika eneo lile la Ol Kalou. Ndilo nadhani kwamba jambo kubwa na face katika gazeti ile ama picha kubwa ni picha ya Erastus Ethekon ambaye ni chairman, mwenyekiti wa chama ile ama tume ya uchaguzi ya IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission, na wakisema kwamba labda anaanza kuegemea upande mwingine, is becoming biased. Ni swala ambalo limeangaziwa katika gazeti hili la The Standard. Gazeti la The Daily ama Saturday Nation, I like it because there is a picture that came out yesterday when the Riggy G led movement DCP gave a presser and attacked the Linda Mwananchi that was heading to the Nyandarua and Nyahururu, which made them to cancel the Nyandarua tour to at least make it shorter to Nyahururu. So there is power tussle in this opposition thing. So they are saying power struggle. That is according to the Gazette and the title of this Gazette, the Saturday Nation. Why are they talking? Why are they talking about power struggle? So you see opposition leaders there. You can see Kalonzo Musyoka, the Wiper Patriotic Front Party leader. You can see Riggy G, the man himself, the God, DCP party leader. You can see Dr. Fred Matiang'i, that is the Jubilee Deputy Party leader. You can see Martha Karua, PLP party leader. You can see DP Justin Muturi, and then you can see Edwin Sifuna, the movement himself by the Linda Mwananchi. So they are saying it's like there is power tussle. Kila mtu anafuta upande wake. And actually ilijidhihirisha jana wakati ambapo Linda Mwananchi walikuwa wanataka kuenda kufanya kampeni pale Ol Kalou, wakakanywa na Riggy G akamwambia that is a local politics. Masuala yanajibuka. Mbeere si alikuwa pale akifanya kampeni, is it not local? Ni masuala ambayo pia yanaendelea pale, huku pia akisema kwamba aliambia viongozi wa upinzani wasiende kufanya kampeni pale, watulie. So why so?
Ni masuala ambayo yanaendelea kuibua kwamba huenda kuna mvutano katika upande ule wa upinzani. Upande wa Achiri, not again, Morocco's exit shatters African hope for the World Cup glory. Kumbuka kwamba Morocco jana walikuwa wanacheza na walibwagwa hapo jana na Spain nadhani, if I'm not wrong. Nadhani kwamba Morocco jana walipigwa 2-0 katika quarter finals na France. Yeah, walipigwa na France, not Spain, walipigwa na France. So kuna mechi za zitafanyika Sunday, that is on World Cup, it will be on Sunday. Tutakuwa na mechi mbili ambazo zitakuwa zinafunga quarter finals, tuingie katika semi finals. Ukiangalia pale ni mambo mengine tu, Woman Speaks, wanasema kwamba Woman Speaks, maswala tu ambayo yanazungumza kuhusu detectives probe over yule ambaye alikuwa amerushwa kutoka ghorofa ya sita ndiye anazungumza, gazeti la The Saturday Nation. Ukiangalia upande mwingine pale wanazungumzia kuhusu gazeti la The Star, wanasema division shake up Luhya politics as Natembeya dumps Wamalwa. I told you yesterday kwamba Natembeya had already made his mind. Natembeya alikuwa ametoka chama cha DAP-K akisema kwamba alikuwa anataka nafasi afanye chama hicho kiwe chama cha kitaifa, lakini Eugene Wamalwa hakuwa anataka hilo. Sasa ikabidi basi ajiondoe katika chama cha DAP-K. Hatujui ataingia sehemu gani, ataingia chama gani, lakini baadhi ya yale ambayo sisi tunangoja tuone vile ambavyo kutaenda. Upande mwingine pale nadhani nitawachambulia kuhusu mahali ambapo anafaa kuenda. Nitawachambulia baadaye niwaelezee kunaenda aje, mbona alitoka, uhasama gani umekuwa, because alisema ni unreconcilable issues, yani hawawezi wakaziongelelea. Ni mengi, lakini gazeti la Taifa Leo likiwa gazeti la mwisho ambalo naliangalia, wanasema Gachagua aruka IEBC. Kumbuka kwamba kuna mengi ambayo Gachagua alizungumzia jana. Gachagua spoke a lot of things yesterday. Kuna alizungumzia kuhusu vile ambavyo IEBC imekuwa ikinyamazia mambo yalikuwa yanafanyika Mbeere, mambo yamekuwa yakifanyika Ol Kalou, the IEBC has been very silent on it. Now imetoka mahali popote, imesema huenda ika cancel the election. Why too late? Why this time? Because they have been very silent before. The government has been distributing government mattresses and gases, lakini IEBC imekuwa imenyamaza. Mbona sasa? Ndilo swala ambalo Gachagua alikuwa anauliza kwamba kama imeshindwa kuandaa uchaguzi wa Ol Kalou, how possible is it kuandaa uchaguzi wa kitaifa? Ni masuala ambayo Rigathi Gachagua alikuwa ameya ibua pale. Upande wa juu wanasema kwamba ubabe serikali ikizindua awamu ya pili ya Nyota. By the way, there is a shock about Nyota. I'll be letting you know. Nitakuwa nawachambulia, usitoke, because katika next video nitakuwa nachambua kuhusu Nyota, ujue kuna scandal gani ya Nyota inaendelea. Upande mwingine pale chini, bidhaa za Keumbu, wanazungumzia kuhusu vile watu wamejizuia kufanya biashara pale Keumbu. Bidhaa za Keumbu zazusiwa, KNH yaweka historia kwa upasuaji, na vile vile wanasema kwamba visa vya Ebola vya tinga 1759 pale DRC Congo. Nadhani kwamba ni baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zimepewa kipaumbele katika gazeti zetu za siku ya leo. And I had promised you kwamba kila siku asubuhi I'll be bringing you live, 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 live na kuchambulia magazeti kama labda hukupata nafasi ya kuyapitia na kuonyesha sura zinasemaje. Kila ambacho naomba ufanye, tafadhali naomba ulike, usubscribe ili tuzidi kubea na kukua pamoja kama familia. Nilikwambia mahali umenitoa in less than 3 weeks tumefika 1000 plus subscribers. We have done everything possible. So I want us to grow, and we are growing through genuine, candid and raw updates. Thank you for your subscription.